Lakini watu wa eneo hii wamenipatia jina Macharia, na leo nimekuja kusharia. Kwanza nimekuja kusharia kutafuta neno la Mungu, alafu nimekuja kusharia ili niingie kwa roho zenu, munikubali tufanye kazi pamoja. Leo nimesimama hapa na nimeelezwa na askofu na chairman na viongozi wa kanisa na wanenaji pia wametaja kwamba pahali tulipo ni pahali pa kihistoria katika taifa letu, kwa sababu ni hapa ile wanaita self determination, kutafuta njia ya kuwa huru. Wakenya walianzia kuzungumza hapa wakisema tunataka tuwe na nafasi ya independent church na tuwe na walimu ambao watatufunza na waheshimu culture zetu. Na miongoni mwa wale waanzilishi ni marehemu Mzee Jomo Kenyatta ambaye ni mwanzilishi wa taifa la Kenya. Wakaniambia pia kulikuwa wakina Koinange na wengine. Kwa hivyo tunatembea kwa miguu zao tukiangalia mbele tutakuwaje. Kwa hivyo mimi natoa heshima kwa kanisa kutupatia nafasi kuzungumza na taifa kutoka kwa this historic shrine, kwa sababu Kenya nzima inatusikia. Na mimi nataka niseme hivi. Kwanza hapa Githunguri, tukitoka hapa mtu aniwekee pakiti ya fresha. Mimi nataka hiyo maziwa. Nikitoka hapa nitoke na katuni ama cartons kadhaa nipeleke kule, mama apate yake na marafiki wa wengine niwapatie kidogo kidogo, wajue nimetoka Githunguri na nimekuja na maziwa ile fresh fresh fresh, ile inaitwa fresha. Ikifika kwa duka inakimbiliwa kama asali, inachukuliwa mara moja. Kupata kwa counter ni shida kwa sababu watu wanaipenda. Kwa hivyo mna gold yenu hapa kama watu wa Githunguri, mna uzito na maarifa ya cooperatives, mnafanya savings, na tumegundua statistics, wataalamu wanasema kwamba katika kaunti ya Kiambu mtu wa Githunguri every month hawezi kosa less than 70,000 shillings kwa sababu ya ukulima, umaarufu wa ukulima. Nyinyi ni wafugaji hodari. Hata kule nikitembea nikija huku tumeona dhara, Napier grass. Na mimi natoka katika eneo ya miwa. Nilikuwa karibu nianze kuuliza, na kwani hawa wana factory ya miwa upande huu? Kumbe ni Napier grass. Katika kila boma, katika kila mlima kuna Napier grass. Kuonyesha kwamba nyinyi mmejipanga, mnataka kujitegemea. Nyinyi ndio example nzuri ya slogan ya ANC ambayo inasema uchumi bora na pesa mfukoni. Tumekuja hapa kujifunza, tumekuja hapa kuchukua maarifa tupeleke katika sehemu zingine. Katika Kenya hii, tukienda kwa mambo ambayo tunataka tutafute mwaka ujao, kwa sababu ni transition vile wamesema. Tunataka uchaguzi wa amani, hatutaki fujo. Hata wanenaji wa kanisa ambao walizungumza hapa awali Walisema kwamba hawataki kamwe tuingie kwa siasa duni ambayo italeta tabu katika Kenya na damu imwagike. Tutirenda siasa cia thakame. We don't want bloody politics. We want peaceful politics. Wewe kama una wazo, wewe ni shawishi. Kama your idea is better, nitaifata. If mine is better, nitaifata. Lakini fimbo weka kando, matusi weka kando, kulazimisha mtu weka kando, kwa sababu kuna watu wengine pia kwa kisiasa wana ile mentality ya zoning. Ukitembea wanasema ukijaribu kusema neno lingine hapa utapata kiboko. Let us not zone our country. Let us not zone. Tushawishi. Na mimi naambia Kuria, wewe unazungumza ati utaunda serikali na sitakuwa huko. Hapana, wewe kuja upande wangu niunde serikali, wewe ukuwe huko. That is the competition we want. Na mimi na imani kwamba we shall work together to have a free and fair election. Na jambo moja ambalo ni la muhimu ni kwamba sisi wote kama Wakenya, let us not interfere with the independence of the IEBC, irrespective of who you are. Tunataka IEBC iwe independent, vile kanisa hii iko independent, watusimamie uchaguzi kwa Kenya. Mama aende kupiga kura without intimidation, without fear, achague yule anataka. Let us guarantee that, and you can guarantee it. Alafu tufanye kazi. Mheshimiwa Nyoro is an expert kwa mambo ya agriculture na economics. Sisi ni members kwa gym, tunafanya exercise pamoja siku moja hapa na pale, lakini corona ikatufukuza huko. Lakini la muhimu katika Kenya hii, na nilisema nikiwa Bomas wakati ule, nilisema we must find a way of moving Kenya, tutoe Kenya kwa hali ya kusema kwamba ukiitisha mkutano wa hadhara Jumatatu Kiambu unapata watu wamejaa. Ukiitisha mkutano wa hadhara Ruiru unapata watu wamejaa. Ukiitisha mkutano wa hadhara Wednesday, Jumatano, Chavakali unapata watu wamejaa. Ukiitisha kule Likoni unapata wamejaa. Wamejaa kwa nini? Kwa sababu hawana kazi. That is why it is happening. Wewe jaribu kwenda kuitisha mkutano wa hadhara kule Uingereza ama Marekani kwa siku ya kufanya kazi, hautapata mtu. Na ndio kwa sababu siasa yao inatumia teknolojia zaidi, kutumia media, kwa sababu watu wanafanya kazi. Kwa hivyo ni juhudi letu tufanye kazi, tupate nafasi watu wapate ajira. Nisitoke hapa nikishaenda nafika Kiambu, kwa sababu vijana hawana kazi, wakisimama kwa town, mimi najipiga kifua nasema I am very popular. No, you're not popular. They are there because they don't have a job. Ukitoka hapo unafikiri, oh, umevuta watu kule Meru. Hapana. They are in that place because they are desperate. They need to work. They are not there because they love you. After all, they didn't even know you are coming. Kwa hivyo ni juhudi letu Kama Wakenya tubadilishe sera zetu, tulenge vizuri. Na mimi ndio mimi nasema mnisaidie, muhula wa Uhuru ukiisha, mimi niingie pale, tushikane bega kwa bega, mkono kwa mkono, tutimue pahali amewachia, tuende mbele, kila mtu apate nafasi, pesa ziingie mfukoni, na tuepukane na ukabila. Sasa hapa niko Githunguri, kwa bahati mbaya nikipata ajali ya gari hapa na nipeleke kwa hospitali ya Governor Nyoro hapa Kiambu, na daktari apime aseme unahitaji damu ndio upone, kwani mimi nitakuwa mjinga niambie huyo daktari kabla hujanipatia damu nataka nijue ni ya Mluya ama ni ya Mkamba ama ni ya Mkikuyu ama ni ya Msomali? Hauwezi. Kwa hivyo yule mtu ambaye unatusi, labda damu yake ndio itakuokoa ukiwa kwa hali mahututi. Na hiyo ndio Kenya mimi nataka tujenge. Sitafuti Kenya nyingine. Na mimi nataka niwaambie, let us not vote in anger. Let us vote after careful thought. Mimi nilisimamia mambo ya kurejesha amani katika Kenya. Mimi nilikuwa team leader kwa upande moja, na upande mwingine akawa Martha Karua. Tukajadiliana ili Kenya itulie. Mimi nataka niwaombe wa Kenya, mtazame hawa viongozi. Ni nani ukimwangalia sura yake anaonesha hasira? Who looks angry? Nani anaonyesha kwamba anaweza tumia nguvu vibaya? When you analyze these politicians who are speaking, me included, we want to have a nation that will guarantee the rule of law. Kila mtu aheshimike na sheria iwe sawa kwa kila mtu. Mkitazama hawa wanasiasa, mwanze kutazama ni nani anaweza kuwa na tabia ya kukiuka katiba ya Kenya. Ni nani anaweza kuwa na tabia ya kujaribu kuunda sheria yake ya kimabavu, ya kudhulumu wengine? Ni nani ataweza kuhakikisha kwamba atachunga sheria ili wakulima wa kahawa wasidhulumiwe, wapate nafasi ya kupata mazao na pesa mfukoni? Wakulima wa majani chai, wafugaji, dairy. The government must work with you and for you. We cannot have a government that is competing with its citizens. Serikali haitakikani kubishana na wananchi. Serikali inatakikana ihakikishe wananchi wana mazingira bora, security, na ya kiuchumi, na ya kiafya, ya kielimu, ili watekeleze wajibu wao vizuri. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema atiriri andu aya nindirenda kumwira nenie Macharia ndi murata wa inyu na nindokire haha kumwira mwaka wa 2022 munitazame kwa macho yote mawili, na tusiwe na uoga wa kutembea, na tusilete fujo. We can do it. Kenya is ours. We can do it. Kwa hivyo nitazidi kutembea Mchana, vile Kuria amesema, vile governor amesema, I will continue coming hapa. Na nyinyi, can you be my ambassadors also? Mtume ujumbe kwa wenzenu kwamba yule jamaa Macharia ni mwega. Hiyo hiyo, ama mnafikiri namna gani? Na askofu, nikimalizia, hiyo Novemba tumeweka kwa diary, na tena kwa miradi yenu, mjue sasa mna rafiki wa kushirikiana na nyinyi kwa project zenu leo na kesho na kesho kutwa. Tutakuwa tayari kushirikiana. Na nasema asante sana kwa kina mama kutuimbia nyimbo zile, kwaya na hata watoto. Tumefurahi. Tutarudi nyumbani tukijua kwamba leo neno la Mungu limetuingia, limetuingia. Na askofu mkuu ambaye anaishi Trans Nzoia, na mnenaji alisema kwamba amejenga nyumba lakini ana wasiwasi. Mimi nataka nihakikishe kwa Wakenya, mimi mkinipatia nafasi, hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa na wasiwasi kwamba anaishi wapi, anafanya biashara wapi. Tunataka Wakenya wawe huru kukaa pahali popote katika taifa letu bila uoga na bila kutishwa. So I want to guarantee you that we shall work towards that. Na tutakuwa na security. Na mimi najua after the election, the crisis ya 2007, mimi najua serikali ya Kenya iliweka vituo vingi sana vya polisi in hotspots, ili mtu yeyote akidhubutu kuleta fujo, serikali itamkataza mara moja, na kama yeye hasikii basi atawekwa kule korokoroni. Because we must have peace everywhere. So I just want to guarantee you that given the opportunity, I will not let down Kenyans in terms of their livelihood. Na tupunguze gharama, tuweke pesa mfukoni, ule ushuru mama alitaja, tunataka uchumi wetu panuke, tuache mambo ya kuongeza ushuru, tupate walipaji wapya wa ushuru, alafu hatimaye tupunguze ushuru. Watu wafanye biashara vizuri. Serikali za ugatuzi za Governor Nyoro zifanye kazi vizuri, kwa sababu kuna shida ya kiuchumi. Sitaki kuenda kwa mengi, lakini what we want to do ni kuhakikisha tu kwamba kuna pesa mfukoni. Na mimi nilikuwa nikichekeza wamama pahali pengine, hata biashara ya saloon ilikuwa imeumia kwa sababu mama hana pesa ya kawaida ya kwenda saloon kutengeneza nywele, ana compete aende saloon ama alishe watoto, analisha watoto. Ukiambia kijana, wewe umemaliza wiki ngapi ama miezi ngapi kabla hujanunulia mke wako ama mrembo wako nguo, anakuambia nimemaliza mwaka moja, naelekea mwaka wa pili na sijamnunulia chochote, kwa sababu hali ni ngumu kwa Wakenya. Kwa hivyo sisi sote tushikane and we change the country. Uhuru amefanya kazi nzuri. Most roads, infrastructure. Hawezi ukakosoa serikali ya Jubilee on infrastructure, mabarabara na nini, ingawa labda Kuria alikuwa analalamika hapa na pale kwa moja mbili tatu, lakini broadly the reality is on infrastructure you cannot second guess the government now. Lakini la muhimu sasa, where is the economy that now follows that infrastructure?
That is the challenge that we have. Biashara ambayo sasa itafata hiyo infrastructure. Sasa ndio hiyo tunataka tushikane, tuweke pesa mfukoni, Wakenya wapate umaarufu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Ni wetu wa heshima na wageni wote, our Archbishop, ni asante kwa vile umekuwa pamoja nasi. Thank you mgeni wetu Mheshimiwa Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi, tumefurahi kwa vile umetutembelea. Nachukua nafasi hii hata kumshukuru my governor. Governor mara yake ya mwisho ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 kuwa hapa, and that is when I was ordained as bishop, na ndio alikuja ku grace my occasion. I salute you, sir. Na najua niko na wakati wa kuja kukwambia shukrani. Asante kwa wabunge ambao wametutembelea na rafiki yetu Moses Kuria, mheshimiwa. By the way, our Archbishop, ni vizuri kukueleza ya kwamba Mheshimiwa Kuria na kanisa la Independent ni marafiki. Kwa hivyo yeye anajitolea sana, anajua akona vizuri. Tuko na our national leaders, national chairman, our secretary general, wageni wote ambao walitutembelea siku ya leo pamoja na washirika wetu. Najua hapa area hii ikifika saa 7 hivi watu wanaenda kazini ama kukamua, bali tunajua ni asante kwa wale wamevumilia. Hatutaki kupoteza muda, bali ningetaka tumwalike askofu wetu aweze kutunenea neno la Mungu, kwa maana tumeambiwa mambo mengi ya humu duniani na inatuelekeza vile tutakaa hapa duniani vizuri. Naye askofu, kwa maana yeye naye anatuelekeza huko mbinguni, naye achukue nafasi aweze kutueleza mambo ya mbinguni. Tukitoka hapo, naomba tuvumilie kwa muda mfupi tu, akitumalizia tutakuwa na ibada ya kumuombea mgeni wetu mheshimiwa, na baadaye tutaendelea na ibada ambayo imebakia. Kwa hivyo nawaomba tusimame wote, tusimame wote, tuimbe chorus moja ili naye askofu wetu mkuu aweze kusimama. Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina we.